Wameacha auqaf. Mtu ameondoka ulimwenguni, pato lake dogo, lakini Allah amelibariki kiasi ameweka na kitu cha kumsaidia akirudi akhira kinamngojea. Leo twapata nyingi, twazila hizo aukafu, twatafuta namna pia hizo aukafu zilowekwa tufanye nini? Na mbona hii nimewagusa nini? Mbona mtaki kuishabikia? Tumeelewana? Hizo zilowekwa na hao maskini walokuwa na kichache, lakini wakajua hapa sio kwetu, hapa ni kivuli na jistiri nacho tu, wacha nijenge nyumba ya akhira. Akakitoa kichache chake akakipatia msikiti. Leo watu wametokwa na macho, mbona hatujakula hii? Mbona hii haijakuliwa hii? Tutafanya nini na hii tule? Tumekula nyingi, hii imetushinda. Tuko pamoja? Hii ndiyo hali ambayo ipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliopita nyuma walikuwa wakitengeneza hapa, sisi twatengeneza kama yule alosema, tofauti yetu na salaf ni shubiri moja. Hawa shubiri yao ilikuwa yapanda juu, kwa hivyo hamu yao yote watengeza mioyo yao iwe safi. Sisi hamu yetu yote shubiri ya shuka wapi? Tumbo. Tumeelewa? Ndiyo tofauti. Tumshukuru Allah tabarak wa taala kutujalia na neema hii ya uhai, bali na neema kubwa ya imani ya Uislamu, tukaweza kuhudhuria katika swala hii ya maghrib kwa jamaa. Ni neema ambazo zatakikana kila mara tuzikumbuke na tumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwani lengo kubwa sisi kuletwa ulimwenguni si lengine ila ni kumwabudu yeye. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatujaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Kwa ajili hiyo ni wajibu mu'min kumshukuru Allah tabarak wa taala pale anapojiona kwamba ameweza kuwa na lengo hili katika maisha yake, kwa sababu hiyo ni taufiki ya Allah tabarak wa taala na ni zawadi ya Allah amekupatia, kwani hakuna alokuwa abid au mwenye kumwabudu abadu nas alikuwa akiabudu zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na wingi wake wa ibada, katika ibada yake moja ni dua hii akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala taatik. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitambua kwamba uwezo huu wa kubaki katika ibada na taa na imani ni uwezo wake Allah tabarak wa taala, na kila mara akimuomba Allah ampe thabati, walaula an thabbatnaka, bali Allah anamwambia kwamba lau sisi hatungekupa thabati, lakitta tarkanu ilaihim qalila, ungekuwa wewe pia ungeweza kuvutwa na ukalemea kwao japo kidogo, lakini kwa thabati unayoipata kwa Allah ndio umeweza kubaki katika msimamo wako. Kwa hivyo ni jambo la muhimu mu'min kila mara amuombe Allah tabarak wa taala. Aliulizwa mmoja katika wanavyoni, mbona inatokea mtu akawa mzuri sana katika ibada lakini mara akaacha kwa kati? Yule mwanachuoni akasema kuna mambo mawili aliyasahau. Ima alipokuwa ameingia kwenye ile ibada alisahau kumshukuru Allah tabarak wa taala, akajua kwamba hii ni neema mimi, kwa sababu kuna wenzangu kama mimi na pengine ana neema nyingi za dunia kunishinda mimi, lakini amesahau kumsujudia Allah, amesahau kuwa karibu na Allah.
Mimi na udhaifu wangu wote, lakini niko karibu na Allah. Hii ni neema Allah amenitakia. Kila anapoabudu anasahau kumshukuru Allah. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea dhikri maalum kila tunapofanya ibada yetu, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Hii dhikri hii kazi yake ni kukupa nguvu wewe ubaki kwenye kudumu katika kumtii Allah. Unamwambia Allahumma, e Mola uliyetukuka, a'inni, nisaidie mimi, kwa sababu nina mapambano. Mwanadamu baina yake na taa ana mapambano makubwa, ana mapambano ya nafsi. Nafsi yake haipendi mazuri. Nafsi hii hii ambayo mtu hawezi kukaa dakika 5 katika msikiti, mtu huyu huyu aweza kwenda kukaa kwenye banda la mpira dakika 90. Au si kweli? Dakika 5 msikitini zinamkera, anaona anapoteza, anaona amechoka, lakini huyu huyu aweza kwenda kukaa dakika 90. Sehemu dhiki, sehemu imejaa watu, sehemu moshi unammaliza, makelele, lakini yeye pia naye akaongoza kwa kelele. Na hapa penye neema kwamba uko kwenye himaya ya Allah. Hivi wadhania wewe ukaambiwa utaishi ndani ya ikulu, wewe una matatizo, una hofu. Ukamjua tu mtu huyu bwana ni mfagiaji ikulu, unasema si mwenzetu. Kwa nini? Yule bwana ikulu kazi ni kufagia. Kwani afagia wapi? Ndani ya ikulu, si mwenzetu. Sasa we Allah amekuwekea nyumba anaojisifu Allah kusema wa anna almasajida lillah, hizi ni nyumba zangu. Alafu katika nyumba yake kakupa mara 5 kwa siku ingie. Hivi kwa nyumba yako ilivyo ndogo, pamoja na madhaifu tulionao, nyumba zetu ingia kila mtu, na nyumba yako inaingia kila mtu. Anaingia ni mtu umeridhika na yeye, ni mtu umempenda, au sio? Au yeyote anaingia kwako, haingii ila yule utakayeridhika na yeye, utakayempenda. Sasa kama nyumba yako na uduni wake na udhaifu wake wanaingia watu maalumu vipenzi, hii ni nyumba ya Allah, kuingia ndani ni alama ya mapenzi ya Allah. Sasa wewe enda kwenye nyumba utakaopendwa na Allah, iwe nyumba hii haikupendezi, uende sehemu ambayo haiko mzuri kama nyumba hii, haingii mtu ila awe tohara msafi, au si? Hawezi kuingia hapa ila kama ana upungufu, lazima kwanza akajisafishe pale. Anaingia akiwa safi, pahali penyewe pasafi, pana kila sababu ya kuwa ni pazuri kuliko kule kwengine. Lakini utakuta kwa kuwa nafsi haipendi, nyumba hii yetu haijai, lakini zile nyumba mbovu zinajaa au hazijai? Na zinajaa. Subhanallah, nyumba hii mara nyingi watu huingia baada tayari shughuli imeanza ya ibada. Nyumba zile huenda tukaingia tukasubiri shughuli ije. Mpirani watu huingia mapema, si ndio? Simba si Yanga ije hapa saa 4 asubuhi kutakuwa kumeshona. Mpira ni saa 10. Tuko pamoja? Hapa kutaadhiniwa kukimiwe, ndio wewe kama utakuja ni wakati huo. Lakini kule ambapo hakuna kheri utatangulia ukashinde na njaa siku hiyo. Sehemu zile za jaa, sehemu hizi muhimu hazijaa. Kwa nini? Kwa sababu adui nafsi. Nafsi tabia yake inapenda ya upumbavu, inapenda mambo ya kukupeleka motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huffatin naru bishahawat wa huffatil jannatu bil makarih. Moto umezungukwa na matamanio Kila jambo la motoni nafsi yapenda. Kila jambo la kukufikisha kwenye moto wa Jahannam nafsi yako hapo inakufa. Lakini pepo imezungukwa na machukivu. Kila la kukupeleka peponi utakuta nafsi yako haipendi. Kwaweza kunahitajika katika jambo la Kiislamu watu watoe hapo. Basi yule mwenye nacho atatoa kile duni katika alivyo navyo, na yeye ako nacho, pengine ana milioni 2 katika mali yake, lakini hapa atatafuta ile hela ndogo, hata sura yake imechoka. Katika ndogo pia ataangalia ile ambayo imechakaa chakaa, ile ndo aitupe pale. Lakini huyu huyu atakuja mambo ya upuzi, atatoa hela nyingi bila kuumia, kwa sababu nafsi inapenda yale maovu. Inna nafsa la amaratun bisu. Hivi ndiye adui wa kwanza huyu. Lakini adui wa pili katika maisha yako ni adui sheitani. Naye amesimama kando kukuangalia vipi wewe utakuwa karibu na yeye. Atumia kila mbinu ili kuweza. Ndipo pale utaona mahali pametulia, hapana matatizo. Shetani aweza kufanya jambo dogo tu pakavurugika, nafsi zikaharibika, watu wakatalifika, nafsi zikapotea, kwa sababu shetani amekwenda amepaharibu. Shetani naye ni adui ya pili ambaye, lakini adui namba 1 ni nafsi yako, adui ya pili ni shetani. Anaweza kupaingia popote sana pale, hata hasa pale palipo na mazuri ndio shetani hupenda zaidi. Wasema shetani siku moja kikao chake cha wale askari wake vijishetani vinaofanya kazi ya kujaza gari la moto wa Jahannam kumshughulikia shetani, makanga wale wa shetani walizungumza kwamba kijiji fulani kina amani sana, tumejaribu lakini bwana kile kijiji wale bwana wameamua hatuwawezi, wale watu wa Mungu wale. Shetani akamwambia mmeshindwa, angojeni mimi mtajua mimi ndiye bosi wenu. Akaenda kwenye kijiji kile, wakapita wakamkuta mama akamua maziwa, ng'ombe maziwa asubuhi, meka jagi lake, anakamua ng'ombe maziwa, ana watoto mapacha, chakula chao ni kile, ni yale maziwa. Shetani akaenda, yule ng'ombe amefungwa kamba kwenye tawi la mti. Shetani akaenda akatikisa kwa ghafla, ng'ombe akarusha mguu, piga jagi la maziwa lile, na mama mwenyewe chini. Mama kwa hasira, huyu amenimwagia maziwa, wanangu watakula nini le? Akiinuka kuna ile yale magongo ya kupondea mahindi yale zito, ameinuka nalo, amempiga ng'ombe, ng'ombe chini, ng'ombe amekufa. Baba akitokezea, ng'ombe yuwakata roho. Nini? Madamu na wampiga. Hii ndiyo riziki, yani kitega uchumi chetu. Bakora, piga mama mabakora, watoto walia, majirani wametokezea, vita vikaanza. Mji ule ukawa, kijiji kile kikawa watu wameweza kuharibikiwa. Kwa sababu alifanya nini shetani? Alitikisa nini? Mti. Kutikisa tu, ikawa ni kifo cha kijiji kizima. Famili inayomtetea baba, wengine wamtetea mama, ugomvi ule wakauana, kuonyesha kwamba shetani ni adui mkubwa wa mwanadamu baada ya nafsi yake, na shetani hupenda palipotulia, akaweza kupavuruga. Ni waumini wakati wote wajue kwamba tuna adui shetani kama tulivyo na adui nafsi. Tuna adui shetani, na shetani ana askari wake. Wakati wote wawe na tahadhari Na Qur'ani ikaweka njia ya kupambana na shetani, ni pale unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa kazi hii ya nafsi na shetani, malengo makubwa ni kututoa sisi kwenye malengo. Sisi ni wasafiri, lakini tumezidiwa katika safari yetu, imebidi tupumzike. Hii dunia ni sehemu ya mapumziko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigia mfano ni kama mti wenye kivuli, karajulin istadhalla tahta ashajar. Mtu apita na safari zake, amechoka, akaona mti wenye kivuli kizuri, akajibwaga pale ili kidogo ile baridi, lakini kile kivuli mwisho kitafanya nini? Kitaondoka, itabidi aondoke. Ndiyo sisi na hii dunia. Sasa kwa kuwa hapa sio kwetu, sisi twarudi kwa akhira, na kule akhira ndiyo kwenye mazuri yetu. Shetani ametupambia mambo ambayo yatatushughulisha tusijenge kule kwetu. Hatuna time ya kutengeneza kule tutakapokwenda. Juzi nilizungumza katika matatizo leo yamewafanya watu wakasahau malengo yao. Moja ni tatizo la madeni. Deni limefanywa ni fashion ya watu katika dunia, kama kwamba leo mtu akitaka kuendelea lazima achukue loni. Hataki kujua ni halali au ni haramu. Hataki kujua loni hii nina uwezo wa kuilipa au sina uwezo wa kulipa. Akifa na deni lile, deni lile litakuwa limemsababisha ile nyumba yake mzuri asiweze kwenda kuingia. Lakini pia miongoni mwa matatizo ambayo tumejengewa na shetani na maadui zake na askari wake ni ghalaul as'ar, mifumuko ya mabei. Watu wote leo wanalia wakisema kwamba gharama ya maisha iko sijui huku kwenu na hamna kilio iko, ama sio? Kipo Kipo nje shetani lazima kiwepo, lazima apige kengele hii kila sehemu. Ghalaul as'ar, kule kufumuka kwa mabei imekuwa ndiyo mazungumzo, ndiyo wirdu sabah wal masaa. Watu baada ya kuleta adhkari wakizungumza mafuta bwana mpanda bwana kwa mwezi mara tatu jamani, sijui nini kimepanda, sijui nini imepanda. Sasa wewe akili yako utakuwa ni mambo ya kupanda panda tu. Wewe una malengo yako katika hii dunia, kwani vikipanda ndio huishi? Hasanul Basri alijiliwa na watu wakamwambia, rahimahullah, wakamwambia ya Aba Said, matatizo. Matatizo gani? Wamwambia mkate umepanda gharama, bei imekuwa juu sana. Wewe ulioni hili ni tatizo? Akamwambia silioni. Kwa nini si tatizo? Asema alonipa riziki, aliponiwezesha kununua mkate ukiwa rahisi, ndiye ataniwezesha kununua mkate ukiwa. Tuko pamoja? Yule aliyeniwezesha mkate ulipokuwa rahisi nikawa naweza kununua, huyo huyo ndiye ataniwezesha kununua mkate ukifanya nini? Ukiwa juu. Jamani, hii pesa tunayoipata leo, wazazi wetu walikuwa waipata pesa hii? Na mwasemaje, walikuwa waipata? Hawezi. Ukisikia ile maisha, mtu afanya kazi siku mzima au mwezi mzima, ukisikia pesa alokuwa akipata mshahara wake unashangaa. Auza sokoni, akija nyumbani au dukani, ile faida alionayo ni ndogo sana, lakini hiyo ndio ilikuwa ikiwatosheleza kwenye maisha yao, au sio? Na pengine hiyo ndio imefanya wameacha akiba za akhira yao.
Wameacha auqaf. Mtu ameondoka ulimwenguni, pato lake dogo, lakini Allah amelibariki kiasi ameweka na kitu cha kumsaidia akirudi akhira kinamngojea. Leo twapata nyingi, twazila hizo aukafu, twatafuta namna pia hizo aukafu zilowekwa tufanye nini? Na mbona hii nimewagusa nini? Mbona mtaki kuishabikia? Tumeelewana? Hizo zilowekwa na hao maskini walokuwa na kichache, lakini wakajua hapa sio kwetu, hapa ni kivuli na jistiri nacho tu, wacha nijenge nyumba ya akhira. Akakitoa kichache chake akakipatia msikiti. Leo watu wametokwa na macho, mbona hatujakula hii? Mbona hii haijakuliwa hii? Tutafanya nini na hii tule? Tumekula nyingi, hii imetushinda. Tuko pamoja? Hii ndiyo hali ambayo ipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliopita nyuma walikuwa wakitengeneza hapa, sisi twatengeneza kama yule alosema, tofauti yetu na salaf ni shubiri moja. Hawa shubiri yao ilikuwa yapanda juu, kwa hivyo hamu yao yote watengeza mioyo yao iwe safi. Sisi hamu yetu yote shubiri ya shuka wapi? Tumbo. Tumeelewa? Ndiyo tofauti, ndiyo tofauti iliyoko. Lakini kama ni mapato ni yale yale. Wenzetu waliokuwa wakipata kichache walikuwa kichache kile kikiweza kufanya mengi. Sisi leo tutapata kingi, lakini kingi kile kinaweza kuhudumia vichache. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu atakapojiona ametosheka, hela nyingi na baraka yake nyingi, watafanya kiburi. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Wewe iwe mambo yako yote ni yote yamekuwa kamili, kila kitu kwako ni 100%. Lazima nafsi itakubadilisha wewe, ujenge jeuri, ujenge kiburi, uwe na madharau, uwe humjali hata huyo alokupatia neema hizo Allah tabaraka. Sasa mwanadamu amewekwa kwa njia ya kuwa kubalansiwa ili apate kurudi katika mstari. Jamani, lazima tuwe na ufahamu sahihi, tusibebe ufahamu wa wengine. Sisi ni Waislamu, tunapokuwa na matatizo yoyote lazima tujue matatizo ni lengo la kututengeneza. Allahu tabarak wa taala anatunyima ili atupe. Tunapoona kwamba tuko katika hali mbaya, tusiipeleke hali mbaya, tutafute kwa nini tumekuja kwenye hali hii mbaya. Wakati wa wale wa Mongoli waliposhinda vita vile vya mwisho, wakaingia katika miji mpaka ya Iraq ile, basi yule mwanamke ambaye alitumwa na babake ambaye ndiye mfalme kwenda pale mtauni kwenda kufanya kiburi na kudhihirisha ushindi wao, binti yule wa kike wa Kimongoli alipoingia kwenye soko la Iraq akapata kuna watu wamemzunguka mzee mmoja wengi. Akauliza, nani yule? Mwanasiasa? Wataka kwanza? Hapana, si mwanasiasa. Nani yule? Akaambia yule ni mwanachuoni wa hapa Iraq. Ah, huyu ndiye mtakaye, mleteni. Ameletwa maksudi kuja kudhalilisha watu. Mtoto wa kike ametumwa na babake, yani prince huyu aje asumbue. Akaitwa shekhe, akaja mpaka pale na Waislamu wamemfuata. Akamwambia, wewe ndiye mwanachuoni hapa? Sema ndio. Nyinyi si ni waumini wa Allah?
Naamini kuwa mna Mola, ndio. Si nyinyi muamini kuwa ni wapenzi wa Mungu wenu? Sema ndio. Na sisi ni makafiri. Anayependwa na Allah huwa mshindi au hushindwa? Akaambia hushinda. Mbona tumewashinda? Mbona leo tumewashinda? Muko chini yetu. Ina maana kwa maneno yenu Mungu wenu hawapendi. Si nyinyi mwatakidi kwamba mnapendwa na Mungu? Ndio. Mbona tumewashinda? Mwakubali kwamba Mungu wenu hawapendi tena? Sema hapana. Kushindwa kwetu ni dalili ya mapenzi ya Mungu wetu. Nyinyi mmeshindwa alafu msema mwapendwa. Akamwambia, wewe kwenu umewahi kuona wachungaji wanaochunga ng'ombe, mbuzi, kondoo? Asema ndio. Wale wachungaji ambao wamebeba mbuzi wengi, viumbe gani vingine huwa wako nao wamefuatana? Sema mbwa. Kwa nini mtu achunga mbuzi abebe na mbwa? Asema wale mbwa kazi yake ni lao wale mbuzi watatawanyika waingie kwenye mapango, wale mbwa huenda wakawafukuza kuwaregesha kwenye barabara sahihi, ili wasije wakaenda wakafia huko, wakaliwa na manyoka huko, wakafanyaje. Sasa wale mbwa kazi yao ni kuwachunga mbuzi waetembee kwenye barabara sawa. Akamwambia na sisi ni kama mchungaji anavyopenda mbuzi wake, lazima mweke mbwa. Na sisi Mungu ametutolea nini wakati tumetoka kwenye mstari ili turudi katika mstari? Angalia watu walivyokuwa na imani. Sijui imeeleweka hili. Na nyinyi bwana msijidai mmetushinda, nyinyi mbwa. Allah amewaleta ili sisi tusipotee. Ametuona tumetoka kwenye mstari, ndio akatuletea nyinyi ili tuweze kutukontroli tufike kwa Allah vizuri. Kwa hivyo kwetu si ushindi, sisi tuona ni mbuzi tuliyepotea tukatumiwa mbwa kuturekebisha. Nyinyi mbwa tu. Tuko pamoja? Hii ndiyo ilivyokuwa imani ya wenzetu kwamba yale matatizo si kwamba ati kuna mtu aleta matatizo, hapana. Matatizo yakiletwa kwa mu'min ni njia ya kumpa mu'min aweze kurudi nyuma. Ni mtihani. Inna Allaha idha ahabba qauman madha ibtalahum, si ndio? Allah akiwapenda watu anafanya nini? Anawaingiza kwenye mitihani. Kwa nini awaingize kwenye mitihani? Utakavyokuwa mkorofi, mambo yakiwa magumu, utarudi kwa nani? Kwa Allah. Siku moja nilimwona mtu jambazi, halijali, jitu lajulikana, yani laweza kufanya chochote. Siku moja nikamkuta hospitali, yule bwana ni mgonjwa amelazwa. Basi salamu alaykum, la ilaha illallah, ndiye huyu. Huyu ukimwambia shekhe kumeadhiniwa, akamwambia mwambie babako, lakini hujamwambia chochote, akikuona tu la ilaha illallah, ya Latif, ndiye huyu. Sasa wakati mwingine hii ndio hali ambayo yatakikana tuwe nayo katika maisha yetu. Tunapoona mambo yamebadilika, tujiulize nafsi zetu ziko sawa? Kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi hali za watu mpaka wenyewe wabadilishe nafsi zao. Sasa wala si kwa ajili ya Allah kwamba ametuchukia, ni ataka kubaki pazuri. Sasa njia moja ya kubaki pazuri ni kuingizwa kwenye ile mitihani ili kiburi kitoke, ili jeuri ziondoke, ili ghafla iliyokuwa imekupata iondoke, urudi kukujua kwamba mimi nimeletwa, sikujileta katika ulimwengu. Lakini ulimwengu unavyowapeleka walimwengu leo, wataka watambue kwamba haya ni matatizo, global sijui nini, hii ni global nini, kila kitu global, hili ni janga la ulimwengu. Hapana, sisi twasema hii ni tanbihi kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala.
Anataka sisi turudi pazuri, anatutakia kheri Mola wetu kule, kwamba sisi kama kwa neema hatukushtuka, basi angalau kwa matatizo huenda tukarudi nyuma.